Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, leo ni Ramadhani 22 mwaka 1444 Hijiria, sawa na tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2023. Leo ni Alhamis na kesho ni Ijumaa. Kwanza kesho nadhani huenda ikawa ni Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani, huenda Mwenyezi Mungu anaweza akafanya atakavyo. Inawezekana Eid ikawa siku ya Ijumaa, au kwa hiyo ni Ijumaa ya siku ya mwisho kesho. Tuitumie kwa yale tuliyokumbushana tangu wakati wa mwezi wa Shaaban. Tumekuwa tukisisitizana sana kila Alhamis kuamkia Ijumaa, na darsa ya Ramadhani tulipoianza kwamba Ijumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuumba Mtume Adam alayhi salam, na Ijumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu alimuingiza Mtume Adam peponi, na Ijumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Mtume Adam peponi, na Ijumaa ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikubali toba ya Mtume Adam ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kuleta toba kwa kula ule mti. Na Ijumaa ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu alimteremsha mzee Adam, Mtume Adam alayhi salam na mama yetu Hawa. Na Ijumaa ndio siku ambayo kiyama itasimama. Na Ijumaa ndio siku ambayo kuna saa ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ofa. Ikiwa una jambo lako, una shida zako, basi wakati wa asr, kuanzia baada ya salatu al-asr, jitahidi kuanzia saa 11 kasorobo au 11 na robo, muombe Mwenyezi Mungu, lete uradi, soma uradi wowote, mtaje Mwenyezi Mungu, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lete istighfar mpaka kufika 12 kasorobo au 12 kamili, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa shida zako insha Allah. Hapa tukumbushane yanayofuatia. Tunaingia katika zakatul fitri. Baada ya Ramadhan tuna jambo la wajib tulifanya ambayo ni zakatul fitri. Zakatul fitri ni nini? Au zaka ya fitiri, watu wanaita fitiri. Sawa, ni kulingana watu wanavyotamka kwa Kiswahili chao, wanasema fitiri. Bwana, mbona hujanipa fitiri safari hii? Lakini ni zakatul fitri. Taarifuha, maana yake, hiya zakatul fitri ni qadrun muayyan min almal, ni kiwango maalum cha mali. Yajibu ikhrajuhu, ni wajibu kukitoa hicho kiwango cha zakatul fitri inda ghurubi shamsi, jua linapozama, akhiru yaum, siku ya mwisho, min ayami Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Kwa mfano ile siku ya mwisho ya Ramadhan, jua linapokuwa limeshazama, unatakiwa utoe zakatul fitri siku ya mwisho, na imeshathibiti kwamba kesho ni Eid, basi unatakiwa utoe zakatul fitri. Zakatul fitri imefaradhishwa mwaka gani? Lakini wakasema bishuruti muayyana, zakatul fitri inatolewa kwa masharti maalum, masharti maalum. An kulli mukallafin, itolewe na kila mtu mukallaf ambaye amebaligh, ana akili timamu. Tena waman, na amtolee ambaye talzamuhu nafaqatuhu, matumizi yake yapo juu yake. Kwa mfano mimi hapa na mke wangu na wanangu na baadhi ya ndugu ama watoto naishi nao pale, Wale wananilazimu mimi niwatolee zakatul fitri. Hapo tumeelewana. Sehemu ya pili, zakatul fitri imefaradhishwa mwaka gani? Zakatul fitri imefaradhishwa mwaka gani? Siku nyingine unakutana na wale watu wa maswali mtaani, unakutana na Sheikh Masawe Kishki TV, hapo hapo anakubamiza swali, zakatul fitri maana yake ni nini na imefaradhishwa mwaka gani? Zawadi mkutano hizi, alafu unakuwa hujui. Sawa, zakatul fitri imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijra, kama vile vile ndiyo mwaka iliyofaradhishwa zakatul mali ambayo ni kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo zakatul fitri imefaradhishwa mwaka wa pili tangu Mtume alipokuwa amehamia Madina. Katika mwaka huo huo iliyofaradhishwa mwezi wa Ramadhani. Kama vile waliuliza swali watu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi? Tukasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga Ramadhani 9, amehiji hija moja, amefanya umra 4. Kwa hiyo zakatul fitri imefaradhishwa mwaka wa pili katika mji wa Madina, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametimiza miaka miwili Madina, akawa amefaradhishiwa zakatul fitri kwa umma wake. Ushahidi wa haya hadithi anaisimulia Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma katika Bukhari na Muslim, lakini lafdhu Muslim. Abdullah ibn Umar anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah, faradha zakata alfitri, mtume wa Allah alifaradhisha zaka ya fitri, kutolewa zakatul fitri kwa Uislamu, min Ramadhan, katika baadhi ya masiku ya Ramadhan, ala nnasi, kwa umma, sa'an, kila Muislamu atoe pishi moja, min tamri, ya tende, au sa'an, ama atoe pishi moja, min shairin, ya ngano, ala kulli hurrin, itolewe na kila mtu ambaye ni hur au abd au ni mtumwa au dhakarin, ni mwanamume au untha, mwanamke, minal muslimina, itolewe saa. Saa ni nini? Ni pishi moja ambayo ni sawasawa na kilo 2 na gramu 176, tuseme kama kilo 2 na robo, na maana ndiyo kichwa kimoja. Vichwa viwili itakuwa kilo 2 na robo mara mbili kwa idadi ya watu utakaokuwa nao. Masharti ya wajibu wa kutoa zakatul fitri. Ni nani ambaye ni wajibu atoe zakatul fitri? Wa kwanza alislam. Sharti mtoaji wa zakatul fitri awe Muislamu, awe Muislamu. Wakasema fala tajibu ala alkafiri alasli, zakatul fitri si wajibu kwa kafiri ambaye asili yake yeye ni kafiri, si wajibu kwake. Kwa hiyo Muislamu ni wajibu kutoa zakatul fitri. Sharti ya pili, ghurubu shamsi, ni kuzama kwa jua, akhira yaumi min Ramadhan, siku ya mwisho ya Ramadhan. Kwa mfano 29 inakuwa ni yaumu shak, au 30 si shak, ina maana umeonekana haukuonekana, hata ukionekana sehemu nyingine ni 30, watu lazima wale mchana. Lakini imetokea tarehe 29 haukuonekana na hata haujatangazwa kutokana na vyombo husika kwamba mwezi haujaonekana, basi tunakamilisha. Sasa kuzama kwa jua kuwe kumethibiti. Wakasema faman mata ba'da ghurubi dhalika al-yawm, Muislamu atakaye kufa, mwanamume au mwanamke, kijana, mtu mzima, amekufa baada ya kuzama jua siku ile, jua limeshazama, alafu yeye ndio akafa, wajabat zakatul fitr anhu, inabidi atolewe zakatul fitri. Sawa sawa sawa, mata ba'da an tamakkana min ikhrajiha, amekufa baada ya kuwa ameshajaliwa kuitoa. Am mata qablahu, amekufa ama amekufa kabla ya kutoa, ni wajibu atoe. Bikhilaf man wulida ba'dahu, tofauti na yule ambaye aliyezaliwa baada ya jua kuzama. Sharti ya tatu ya mtoaji zakatul fitri, sharti ya tatu, an yujada ladaihi fadlun minal mali. Sikiliza vizuri, inatakiwa yule, sharti ya tatu, mtoaji wa zaka awe na chakula cha ziada au pesa ya ziada. Siku ile mwezi unaandama, ana pesa ya ziada, yazidu an qutihi, ni pesa ya ziada ya matumizi yake asubuhi, yeye na familia yake na usiku wake. Wa an maskanin, na ana pesa inamtosha ambayo hata gharama za nyumba tayari kamaliza. Wa khadim, na haki za mtumishi amemaliza. Asije akamwambia mfanyakazi, samahani, hela nimemaliza kwenye zakatul fitri, mshahara wako nitakulipa baada ya siku 5. Hapana, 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 sio Uislamu. Haki za mfanyakazi katika Uislamu, haki za mfanyakazi katika Uislamu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, a'tul ajira ajrahu, mlipe mfanyakazi mshahara wake, overtime yake, allowance yake, kabla an yajifa araquhu, kabla jasho halijakauka. Tumeelewana Waislamu? Watu wenye makampuni mmenielewa? Watu wenye makampuni, watu binafsi na wakubwa wa serikalini, toweni mishahara kwa wafanyakazi kabla jasho halijakauka. Mmekubaliana tarehe 25 kwa mkataba, mpe 25. Kabla ya tarehe 25 kuna tatizo, mwambie mfanyakazi, samahani, tulikubaliana 25, lakini safari hii kuna tatizo kidogo, takupa tarehe 27, apate kukuelewa vizuri kabla hajapata dhambi ya kukusengenya. Tumeelewana vizuri? Kabla an yajifa araquhu. Na Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam kuhusu overtime. Overtime sio uzungu, ni neno la Kiarabu, lakini katika Uislamu Rasulullah alishaeleza habari ya overtime, OT. Alishaeleza habari ya OT, house allowance, cloth allowance, transport allowance, medicine allowance, food allowance. Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishaeleza. Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, ikhwanukum, hao ndugu zenu mliowaajiri, khawalukum, ni wasaidizi wenu. Naomba wale watakaokuwa mabosi watakuwa wananiangalia kupitia Mahasin TV. Ikhwanukum, ndugu zenu mliowaajiri, khawalukum, ni wasaidizi wenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi, yule ambaye ndugu yake amemwajiri anamfanyia kazi, falyut'imuhu mimma yat'am, ampe chakula kama anavyokula, ampe food allowance, atamwongezea katika take home mshahara wake. Waliyulbisuhu mimma yalbas, amnunulie uniform, cloth allowance. Mtume sallallahu alaihi wasallama haya ameeleza. Maana yake ni kwamba katika Uislamu Mtume anafundisha mfanyakazi apewe OT, Ukimuongezea kazi ya ziada ambayo ni zaidi ya mkataba, mfano unamwambia utaondoka saa 10 wakati anatakiwa aondoke saa 8, saa 8 mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 10, umemwongezea masaa mawili kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, allowance overtime lazima umlipe 2 hours. Tumeelewana? Huyo ndio Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na ndio maana Allah amemsifia katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sikukutuma wewe Muhammad isipokuwa upate kuwa rehma kwa umma. Mtu wa kwanza kueleza haki za wafanyakazi na ni Muhammad Rasulullah, sio shirika la kazi duniani. Shirika la kazi duniani chini ya taasisi ya UN. UN imeanzishwa mwaka 1945. Umoja wa Mataifa umeasisiwa mwaka 1945 katika mji wa San Francisco mwaka 1943, 1944, 1945. San Francisco ilikuwa na mapapai wengi sana wa kiume. San Francisco ilikuwa na michoko mingi. San Francisco mipapai, na ndiko ilikuanzishiwa UN. Sasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa Qur'an, na ndio maana aliambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Khalaqal insan, khalaqal insan. Katika lugha ya Kiarabu watu wa nahwu wanatuambia al-alifu wal-lamu liljinsi, khalaqal insan, amemuumba anayeitwa mtu. Ukisema khalaqa insan kuna ukakasi, lakini ukisema al-insan, khalaqal insana, al-alifu wal-lamu liljinsi. Kwa hiyo hapa ndio inakuwa ni majibu kwa wale wanaosema asili ya mwanadamu ni nyani. Mungu alimuumba mtu kutokana na Adam, hakumuumba mtu kutokana na nyani. Mmenisikia watu wa manyani? Wale ambao wana mind Darwin, Mungu amlaani Darwin huko aliko na amtie motoni kwa kupotosha watu. Mpaka leo 2023 watoto wetu bado katika shule za msingi wanafundishwa asili ya mwanadamu ni nyani. Teacher anayefundisha topic hii yeye mwenyewe nyani. Scheme of work ya topic hii anayeiandaa ni nyani. Ile kamati ni ya manyani na syllabus ni ya manyani. Nazungumza mimi ni mwalimu by profession. Degree yangu ya kwanza ile ya education nimechukua pale Madina,
Munawwara.
Madinatul Munawwara kwa Rasulullah. Wewe umechukua kwa Kiingereza, mimi nimechukua kwa Kiarabu. Tuko sawa sawa tu mwanangu, usije ukaona una kiku because unasema yesterday was a good morning, how are you? Ina maana gani? Na mimi sawa sawa kusema sabahul khair, ams kuntu kidha kidha kidha. Bas wewe unazungumza Kiingereza, mimi nazungumza na Kiarabu. Na ndio maana Mungu akasema wa min ayatihi khalqus samawati wal ard, miongoni mwa alama za kuwepo Allah ni kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana lugha zenu na rangi zenu. Humu kuna watu weupe wanang'aa, kuna watu humu ndani wana launu nabii Warabu, lakini kuna watu humu ndani tuna launi ya Bilal. Kuna wengine humu ni weusi, wengine ni weupe, na kuna wengine wanakuwa weusi kama kidongo cha lami, lakini mwingine anakuwa mweupe. Sawa, lugha tunatofautiana. Sawa. Mswahili anasema chakula, Mwingereza anasema food. Lugha hiyo.
Huyu anasema asali, huyu anasema uchi. Wakhtilafu alsinatikum, kwa lugha ya kima moja katika nchi za Afrika jirani yetu hapa, anakwambia give me uchi, yani nipe asali, sio tusi. Ukienda Kigoma ukisema nyoko, nyoko manake nyoko wawe, mama yako. Waha, mnaijua hiyo nyoko wawe, lakini huku ni tusi. Sawa. Wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sawa. Sasa umesoma education in English, mimi nimesoma education in Arabic because the Arabic language, it is my language, I love it, it is my language. Al-lugha al-arabiyya lughati wa ana uhibbuha. Lugha ya Kiarabu ninaimind sana mwanangu, naipenda. Na Kiarabu kikiwa kinywani, kama huna udhu wa kinywa uongee Kiarabu mpaka utawadhe kinywa. Chezea Kiarabu wewe, sio masiara Kiarabu. Na Mungu alijua katika lugha zote duniani, akasema Qur'anan Arabiyan ghaira dhi iwajin, Qur'ani nimeiteremsha kwa lugha ya Kiarabu isiyokuwa na ulemavu. Kiarabu hakina ulemavu. In English unasema book, ni kweli si kweli? Na zikiwa mbili unasema books, zikiwa nyingi, zikiwa tatu books, zikiwa milioni books. But in Arabic hadha kitabun, vikiwa viwili kitabani, vikiwa vingi kutubun. In English boy, wakiwa wawili boys, wakiwa watatu boys. Kwa hiyo Waingereza wao ni boys boys tu, lakini but in Arabic we say waladun, waladani, auladun. My friend, unaiona Arabic lugha tamu mwanangu, kama asali. Sawa, kama asali ya Tabora eh? Ala, inaelekea Mnyamwezi. Ala, sikia sasa hapa, huyu anayetakiwa kutoa zakatul fitr anatakiwa awe na kiwango cha kumtosha siku ya Eid. Kwa mfano, chakula cha asubuhi, chakula cha mchana na chakula cha usiku, kile cha ziada ndio zakatul fitr. Haya, wakasema wanachuoni, falau kana maluhu la yakfi linafaqat yaum al-Eid wa lailati, ikiwa mali yake, pesa aliyonayo siku ile mwezi unaandama, haitoshi kwa matumizi ya siku ya Idi na usiku wa Idi, na familia yake haimtoshi, hakimtoshi alicho nacho. Kwa mfano, mpaka mwezi unaandama na mpaka panaswaliwa salatul fajr, kaamka na buku mbili tu, ana shilingi 2000 za Kitanzania. Huyu anawajibika? Hawajibiki kutoa zakatul fitri. Tunafanya nini? Huyu akijulikana asaidiwe. Lakini kuna wale ambao wamfikia umri. Chukua mfano kama huyu cameraman huyu hapa. Unamwona huyu cameraman hapa alipo hajaoa. Unamwona huyu jirani yake huyu, huyu naye hajaoa. Sawa? Hao wanakula kwa mama. Sawa, wanakula kwa mama. Sasa huyu cameraman, baba au mama hawalazimiki kumtolea zakatul fitri kwa sababu huyu tayari yupo katika mishemishe ya ajira. Ni baligh, huyu ni baligh, ni aqil, huyu na yule pale yupo katika mishemishe, si ndio Kiswahili kizungu wanasema wabongo? Yupo katika mihangaiko, Waarabu wanasema mishwar. Yupo katika mishwar, yupo katika mishwar, katika mishemishe. Huyu ni baligh, Huyu hatowajibika. Sasa mtu kama huyu unafanya nini? Mapema, kama ni baba au mama, unamwambia wewe lete 10,000 kabisa mapema hapa, kwa sababu kilo 2.25 ya mchele ni shilingi ngapi? Inafika shilingi 7,000. Itafika 7,000. Sawa, mchele umepanda, inafika shilingi 7,000. Kwa hiyo unamwambia mapema kabisa lete 7,000 hapa, unakaa naye wewe. Ukimwachia atoi huyu, ukimwachia atoi. Sasa kwa sababu mchele umepanda na vyakula vimepanda, basi mapema unachukua kutoka kwake. Na vyakula vikipanda, mchele ukipanda, lawama zote zinakwenda kwa mama. Mama anaachia vyakula vinapanda bei. Niwaambie Watanzania wenzangu, Watanzania, naomba mnichukie mpaka kiyama. Nikwambieni sababu ya gharama ya kupanda bei vyakula ni madhambi yenu Watanzania, mna madhambi kwa Mungu, nikiwemo na mimi Sheikh. Mtume alishasema miongoni mwa athari ya madhambi ni vyakula kupanda bei na kudhulumiana na zinaa na upapai na kusagana. Haya madhambi yanapandisha bei, sio mama. Kabla ya mama, mnakumbuka mlikuwa mnakula miogo wa Tanzania, mlipigwa kabali, mnakumbuka hiyo? Mnaijua mwijui? Na kuulizeni, kabla ya mama kushika nchi, mnakumbuka mlikuwa katika hali ngumu? Naam, mnakumbuka hiyo? Mlikuwa mnakula mkaa mpaka hata mtu akikupa lift kwanza unamuuliza wewe ni nani, sababu kuna watu walikuwa hawajulikani. Mnakumbuka hiyo? Sasa ile ngoma imerudi tena, wakulaumiwa ni nani? Sisi wenyewe. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aidikum wa yafu an kathir. Qur'ani hiyo surati Shura. Mama mwacheni na msiwasikilize hao wanasiasa. Wanasiasa ni watu wa mbambamba, mbambamba nyingi, mbambamba. Qur'ani inasema wama asabakum min musiba, misukosuko, vifo, vimbunga, maradhi, ukame, kuwana nyinyi kwa nyinyi. Fabima, fabima katika lugha ya Kiarabu my friend, fabima wanasema bau bau sababia, ni sababu ya madhambi yenu wenyewe. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, bau sababia. Sasa tutaangalia mchele ni shilingi ngapi? Mchele shilingi ngapi? Sasa pishi moja tumesema ni kilo 2.25, takriban kama kilo 2.25 na gramu 176. Gramu 176. Hiyo ni kichwa kimoja. Kwa mfano mimi kilo 2.25, ubana kilo 2.25, kilo 2.25, kilo 2.25. Unaangalia ndani una watu wangapi? Swali linakuja, je, mkeo ana uwezo? Ameajiriwa? Je, nani amtolee zaka? Wewe mume mtolee. So, kwani wewe umeajiriwa? Si utoe na wewe? Yule kakufata wewe, toa. Haya, tunakuja hapa, zakatul fitri inatolewa na nani? Yani inatolewa kitu gani? Zakatul fitri, wanasema zakatul fitri hiya sa'un. Zakatul fitri inatolewa pishi min ghalibi quti albalad, kutokana na chakula kinachopendwa pale, alladhi yuqimu fihi almukallaf, katika mji ambao wanaoishi pale, chakula kinachopendwa pale, kinachopendwa pale. Chakula kinachopendwa hapa Dar es Salaam nini? Mchele, punga. Bukoba, watani wangu wa Bukoba, nini? Matoke. Moshi na Arusha na ndizi. Haya, ukienda Singida kwa Wanyatu Na ugali wa mahindi ndio zakatul fitri yake. Utampiga unga wa miogo kilo 2.25, kwa sababu muha kama hajala ugali hajashiba. Muha mpe juice, yani mpikie mchuzi wa nyama na maandazi na chai, karibu bana. Alafu unamwambia kula. Akishakula unamuuliza, eh bwana, vipi umekula? Sema sijashiba. Eh bwana. Anasema eh bwana, amenipa tu maandazi. Amenipa tu maandazi tu. Wakati mtu wa pwani ameshiba hajiwezi. Lakini muha hasa akipiga ugali, wali anakuja kuupigia Fatiha, amen, ndio anapiga, yani inakuwa matayasara wali kwa muha. Sasa kwa muha zakatul fitri ni unga wa muhogo, qutu ghalibil balad, chakula ambacho kinapendwa pale. Unaona vile vyakula vinavyopikwa pale, sambusa, sijui vitu gani vitu gani vitu gani, yani kuna vile vyakula, kuna wengine tukifutari vile nimeshiba bila wasiwasi, lakini kuna mwingine utamuua njaa, utamuona kutolea macho tu, vipi, nasikia somo, sikia somo, kapiga bakuli zima huyo, somo ya nini? Ah, sijala. Ah, hujala. Sawa. Sasa qutul balad, kila watu, angalia Uislamu, angalia Uislamu unavyokwenda na umma. Qutul balad. Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, hadithi inasimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri katika Sahih Bukhari, hadithi 1439, anasema kunna nukhriju fi ahdi rasulillah, tulikuwa tukitoa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaum al-fitr, siku ya Eid al-Fitr, sa'an, pishi, min ta'amin, ya chakula, wa kana ta'amana, na ilikuwa chakula chetu ash-sha'iru, au wakana ash-sha'iru ta'amana, ilikuwa hii ngano ndiyo chakula chetu, wazabibu, na zabibu, wal aqit. Aqit ni nini? Aqit ni maziwa yaliyogandishwa juani. Ukilisikia jua, sio kama jua letu hili. Jua la Arabuni ni jua nakwenda mpaka 40, 44. Hatari sana, tumuombe Mungu salama. Haya, je, ina maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanatoa nini? Chakula, ima ni ngano au zabibu au maziwa yaliyoganda ama tende. Je, vipi hukumu ya kutoa pesa? Upo hapo Sheikh Jamali?
Naam, ipo shekhe.
Mmenisikia? Nini hukumu ya kutoa pesa? Bahasha, unaletewa mzigo, ndio zakatul fitri.
Mzigo.
Inakuwaje? Inakubalika? Inakuwaje? Tamam. Anasema wa madhhabu al-Imamu Shafi'i, madhhab ya Imamu Shafi'i annahu la tujzi'u al-qima, pesa haijuzu kutolewa, yani thamani ya pesa, usije ukatoa thamani ya kilo 2.25 kwa mchele ambayo itakuwa ni shilingi ngapi? Tuseme shilingi 7,000, si ndio? Usije ukatoa kwa madhhabu ya Imamu Shafi'i. Wao ni fanya nini? Ni kutoa chakula, na dalili yao ni nini? Hadithi hii Abdullah ibn Umar anasema wakati wa Mtume yupo hai walikuwa wanatoa nini? Chakula, ima ni tende au zabibu au aqit. Sawa. Bal la budda min ikhrajiha qut. Utakipata hichi kitabu katika Zakatul Fitr, soma mlango wote, utakwenda kuyapata haya maelezo. Alafu kitabu kingine kwa upande wa Hanafi, madhhabi ya Hanafi, unaweza ukaenda ukayapata ya maelezo. Kuna kitabu kinachoitwa Al-Fiqhul Hanafiyu wa Adillatuhu, Fiqhul Ibadat, ukurasa wa 20 wa 363. Mwandishi wa hichi kitabu ni Sheikh Asad Muhammad Said As-Saghirji.
Ni chapa ya mwanzo ya mwaka 1419 sana mwaka 1998. Kimechapishwa na Maktabatul Ghazali, Darul Faiha, Beirut. Kwa hiyo ina maana kwamba imechapishwa na tabaa mbili, kuna maktaba mbili, ima ni Maktabatul Ghazali au Darul Faiha. Maktabatul Ghazali ni Dimashq na Darul Faiha ni Beirut. Kwamba inajuzu, unaweza ukatoa gharama. Kwa mfano una vichwa vitano, 7,000 mara tano utatakiwa utoe shilingi ngapi? Na 35,000. Na maana hiyo ndio itakuwa zaka yako. Na kama ni kilo 2.25 mara tano utatakiwa utoe kilo ngapi? Na 100 na robo, kilo 11 na robo, ambazo ndio itakuwa ni vichwa vingapi hivyo? Vichwa vitano. Kwa ina maana kila unavyokuwa na familia ndivyo inavyokuwa inaongezeka, lakini kwa sharti anayetakiwa kutoa zakatul fitr awe ana uwezo wa chakula cha asubuhi ya mfungo mosi, mchana na usiku. Kilichozidi cha usiku ndio atoe zakatul fitri. Kama alichonacho ni cha kumtosha mchana tu na usiku tu, hajawajibika kutoa zakatul fitri na hana dhambi. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana jamani? Tamam. Haya, zakatul fitri inatolewa muda gani? Hii masala ya Abu Hanifa kwamba unaweza ukatoa pesa, anaweza akaisikiliza mtu akaingilia katikati, kuanza akapoteza energy yake, kuanza kufanya radi, kujibu, badala ni masala ilmia. Wewe hukubaliana na masala hii, usipate tabu. Kwa hiyo Shafi amesemaje? Kinachotakiwa kutolewa zakatul fitr ni nini? Chakula. Lakini Abu Hanifa wanasema kinachotakiwa angalau unaweza ukafanya nini? Ukatoa pesa, sababu pesa inawezekana mtu unampa pesa anakwenda kufanya kitu kingine ambacho kitamsaidia katika, inawezekana ndio zamu yake kulipa umeme, nyumba za kupanga hizo. So unajua nyumba za kupanga? Siku nyingine unapigiwa simu hapo, wewe dogo uko wapi? Ah, niko hapa msikitini Makonde. Sawa, wewe kaa huko msikitini, soma soma Qurani, lakini ujue zamu yako kununua umeme leo. Sawa. Na siku ile usiku ndio kishapewa 50,000 au kapewa laki, anakwenda kununua umeme kibabe. Sawa, anaweza kawapiga kama umeme wa 7,000 hivi, chukueni huo. Sawa, kwa hasira. Kwa ina maana mtu unaweza ukamsaidia mtu asiyojiweza. Kwa hiyo sasa hivi ndugu zangu, kila mmoja afanye hesabu, una watu wangapi? Sheikh, jazakumullah khair. Una watu wangapi? Mnamwona huyo anayesalimia hapa? Mwanachuoni amesoma Madina huyo. Huwezi kumjua, mtu wa kawaida sana. Mnamwona alivyoingia hapa? Mimi nipo alipoingia nimemwona. Mzigua. Sawa, kutoka Kabuku huko. Yaani ni mwanachuoni amesoma Madina, lakini ni mtu wa kawaida sana sana sana. Ndivyo inavyotakiwa shekhe kuwa ni, mpaka uambiwe shekhe huyo, lakini sio unatembea mwanangu, yani barabara nzima, yani kiki, yani kila mtu akikutana sema ah, mwamba huyo, mwamba huyo kapita, mwamba wa nini? Mwamba wa Lusaka huyo, au vipi? Mwamba wa Lusaka sio? Haya. Haya, zakatul fitri inatolewa muda gani? Lini? Wanasema waktu ikhraju zakatul fitr, ama waktu alwujub, ama muda ambao ni wajibu kutoa zakatul fitr. Faqad qulna innahu yabda'u bighurubi shamsi akhir yawmi min Ramadan. Wanasema bwana wakubwa katika hii kitabu kwamba tumeshaeleza kwamba inatakiwa itolewe baada ya kuzama jua siku ya mwisho ya Ramadhani. Wakasema wa amma alwaqtu alladhi yajuzu fihi ikhrajuha, ama muda ambao inajuzu wakati wote unaweza ukatoa. Wakasema fahuwa jamiu shahr Ramadhan, yani mwezi mzima wa Ramadhani unaweza ukatoa, yani inajuzu, lakini wajib Ni siku gani? Ni pale jua linapozama, siku ya mwisho ya Ramadhani. Yusannu adauha sabaha yaum al-Eid, ni sunna kutoa zakatul fitri asubuhi ya siku ya Idi, asubuhi tutoe asubuhi, kabla al-khuruji ila sala, kabla ya kwenda kusali, toa kwanza. Faqad jaa fi hadithi Ibn Umar, imesimuliwa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar katika Sahih Bukhari hadithi ya 1432. Abdullah ibn Umar anasema wa amara biha, Mtume ameamrisha kuhusu hiyo zakatul fitr, antuadda, itolewe kabla khuruji nnasi ila sala, kabla ya watu hawajaenda kusali. Ukiitoa baada ya sala ya Idi ni sadaka kama miezi mingine, kama miezi mingine tu, lakini ukiitoa kabla ya salatul Eid ndiyo zakatul fitr. Wakasema wayukrahu taakhiruha an salati al-Eid, ni karaha kuichelewesha, ni karaha kuichelewesha zakatul fitr ila nihayati yaum al-Eid. Fa in akharaha anhu, kama ataichelewesha, athima, atapata dhambi, walazimahu alqada'u, na inamlazimu alipe. Atalipa namna gani? Itabidi aende kwa wanachuoni amwambie, bwana, mimi nimechelewa kutoa zakatul fitr. Tena waeleze kabisa, kwa makusudi ama kwa uzembe wangu, nifanye nini? Shekhe amwambie wazi tu kwamba kwanza umepata dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ndio zakatul fitr, na inshallah kesho tutakuja kusoma sasa sala ya Eid na siku samahani, kesho ni Ijumaa, inshallah kesho kutwa tutasoma kuhusu sala ya Eid na adabu za sala ya Eid. Inshallah tutazisoma siku hiyo, tufundishane Eid maana yake ni nini, maadili ya siku ya Eid ni yepi, sunna za siku ya Eid ni zipi, tufanye nini, nini walivyofanya masahaba, maneno gani tuambiane siku ile ya Eid. Idi mbaraka, ukiniona nimekaa kimya ujue sina kitu. Tutasikiliza siku hiyo. Je, masahaba wao walikuwa wanaambiana maneno gani? Nitaomba tuyahifadhi na mimi nitayakariri ili tutakapokutana tutakuwa tunaambiana. Sawa, eh? Tutakuwa tunaambizana. Hilo hapo nimefikia hapo, lakini la mwisho na kuombeni, kama tulivyoanza darsa mwezi wa Shaabani katika msikiti wa Aqsa Makonde, na kukumbusheni kesho ni siku ya Ijumaa. Kuna saa mnaiona time kama hii, mnaona pale time kama hii, kesho insha Allah mapambano yaanze. Dua, tumeelewana vizuri? Mapambano yaanze. Sema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, omba chochote. Ya dhal jalali wal ikram, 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 ya dhal jalali wal ikram. Ama ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Ama astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ama Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala. Kesho tumswalie Mtume sana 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 sana. Mtume ametuambia siku ya Ijumaa tumswalie sana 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 sana. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allah anakuswalia mara 10. Je, ukipiga 100 10 mara 100 ngapi? Allah anakuswalia mara ngapi? Mara 1000. Allah anakutaja jina kwa kukuswalia, kukutakia rehma wewe mara 1000. Ibada kubwa sana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na salatu ala nabii tuianze kesho tunapokwenda msikitini, na usiku wa kuamkia Ijumaa. Sawa, usiku wa kuamkia Ijumaa ambao ni leo. Mimi nimejiwekea ada yangu, mimi nimejiwekea kabla sijalala Alhamis kuamkia Ijumaa, huwa namswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 55 ndio nalala. Hiyo ni ada yangu mimi.
Ukiniuliza umepata wapi, hayakuhusu. Niache mimi na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sawa, niache mimi na Habibullah, niache mimi na Habibullah Mustafa, niache mimi na Ahmad alayhi salatu wassalam. Tumeelewana ndugu zangu? Kesho ni Ijumaa, tuombe sana, tuiombee nchi yetu sana sana. Ndugu zangu, tuiombee nchi yetu. Hii neema tulionayo hapa Tanzania, hapa hatuwezi kuijua thamani, hatuwezi kuijua thamani. Na kuulizeni swali, wale ambao mnaswali salatu tarawih katika misikiti ya Kariakoo na Isha, mmeiona Kariakoo ilivyochangamka usiku? Kumekucha kweli, si kweli? Kumekucha, raha raha, watu wanaingia madukani, mtu anatoa pesa anahesabu. Hii ni neema, neema kubwa. Mnaona wageni walivyojazana? Mna habari kwamba wageni wanajazana Tanzania? Naam, mna habari kwamba wageni wanajazana Tanzania? Nchi kama Zimbabwe, nchi kama Botswana, nchi kama Zambia, nchi kama Malawi, nchi kama Komoro, hapa Tanzania kwao ni Dubai. Mnalijua hilo? Lakini Watanzania mnalijua? Wana amani na vijana ambao wanasaidiana na hawa vijana wa Kariakoo ni vijana wazuri wenye tabia njema, lau kama baadhi yao wachache sana, lakini ni waaminifu. Na waomba watoto wa Kitanzania ambao wanaobeba mizigo ya wa Malawi, wa Zimbabwe, wa Komoro, wa Botswana wawe waaminifu. Ni sababu ya kupata riziki zao na ni kujenga heshima ya nchi. Yani wale wanaelezana, watoto wa pale wazuri, ukimpa mzigo anafanya hivi. Watoto wale ukimtumia pesa anakutumia mzigo wako. Watoto wa kibongo, jengeni uaminifu. Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Kigoma, Tanga, kwenda huko mpakani mwa Sumbawanga huko Rukwa, Mbeya huko, Mtwara huko, jengeni uaminifu, utasaidia sana na ni heshima kwa nchi. Vijana wa Kitanzania, hasa vijana wa Kariakoo, na waona namna wanavyojituma na mikokoteni, wanabeba mikokoteni. Kuna wengine huwa wanawatania, naambia kipindi cha gym wanafanya gym, unakuta wanashindia ile mizigo. Sawa, uaminifu. Lakini Tanzania tukubali. Lakini niwaambie kitu kingine, mpende msipende, huu ndio ukweli. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Allah, ni mwezi wa Allah. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Allah. Iangalieni Kariakoo ilivyojaa, angalieni Kariakoo inavyozunguka biashara. Ni Muislamu anauza, si Muislamu anauza. Ukiona mpaka usiku hujauza, Mungu hajakupangia, ashakujua wewe ni nani. Na ukiona umeuza, ujue Mungu amekupangia uuze, usione ujanja wako. Sema kichwa hiki kinafanya kazi sana. Yani kichwa changu kiko vizuri sana kwenye biashara. Sio wewe mjomba, sio wewe. Mungu mwenyewe amepanga. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Mungu anampa riziki anayemtaka. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo ndugu zangu Watanzania wenzangu, ni Waislamu si Waislamu, nchi yetu tuiombee kheri na baraka. Ule uchafu wote uliopo hapa Mungu auondoe, auondoe. Na Idi inakuja, Idi inakuja, tupambane ndugu zangu. Ikiwa hapana budi, tuwe makini watoto kwenda kwenye sherehe. Mmenielewa? Hatari, hatari, hatari sana. Kama hatukusimama sawasawa na maadili mema, tutapata kipigo. Tusiilaumu serikali. Sema serikali hiyo, serikali hiyo, mheshimiwa amekufanya nini? Wewe mwenyewe simama kwanza na familia yako kimaadili. Simama kwanza na familia yako kimaadili.
Tumeelewana ndugu zangu? Tusimame pamoja vijana, simameni na vijana wenzenu, pambaneni na vijana wenzenu, si ugomvi, si matusi, ushauri na saha. Ukiona unakoelekezwa siko, kataa. Usile chakula usichokijua. Unaweza kujikuta mwanangu umekuwa mwana, unaweza kujikuta umekuwa mwana, baba niongeze. Unaweza kujikuta umekuwa mwana. Tuwe makini, hatari. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Sawa. Jua unakula cha nani? Tujitahidi sana, tuombe dua kesho, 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 kesho. Tumuombe Mwenyezi Mungu baraka ya nchi yetu, tujiombee. Na kesho usione haya, wewe omba Mungu, wewe sina hela, sababu tunaomba kisirisiri, Sheikh Jamali anasikia au Sheikh Qari hapa hasikii. Mungu hapo unavyoniona tangu asubuhi hata buku mbili sina, na ndio saa tulijaba Ijumaa. Ya Rabbi, ya Rabbi. Unataka kuoa, omba. Kuna binti nimempenda sana, lakini nitampataje ya Rabbi? Binti aombe. Kuna mwanaume nimempenda, namuona na maadili mema, ya Rabbi nijalie tuoane. Kila mtu aombe lake. Nataka kuomba mjengo, omba mjengo. Mimi sina mjengo, ya Rabbi nitaendelea kupanga mpaka lini? Mwenye nyumba ananidhalilisha sana. Ya Rabbi naomba mjengo, ya Rabbi naomba mjengo. Mungu nakuomba, omba kesho siku ya Ijumaa. Hii saatul ijaba ya Ijumaa haiondoki mpaka kiyama ama kufa kwa mtu. Tupambane na kesho na wasiwasi, inawezekana ikawa ni Ijumaa ya mwisho ya Ramadhani. Tupambane. Mmeiona kwa mfano ile pale saa 11:15 unaanza kilinge hapa, umeshatawadha, unapata rakaa mbili, unaanza tu ya Latifu ya Latifu ya Latifu ya Latifu ya Latifu ya Latifu ya Latifu, au ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Unaomba uradi wowote, unamsalia Mtume sana, unaita istighfar, kisha unanyanyua mikono, ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab ya Rab. Katika vita ya Badri Mtume alinyanyua mikono mpaka kilemba chake huku chini kilidondoka, kanyanyua mikono anamuomba Allah nusra, ya Rab ya Rab. Na sisi tuombe, tuombe sana. Mimi ningekuombeni nyinyi mlioko msikitini, ukimuona kesho mtu amenyanyua mikono anaomba, usianze kumtazama bane, acha umbea, haifai, mwache ashughulike na Allah. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Haya, tunapeana ahadi inshallah kesho Ijumaa ya mwisho hakuna saa 11, kama utaweza mpaka 12 kamili, na maana jua limeshazama. Watu wema hao, watu wema, ilikuwa ikifika wengine hawazungumzi na mtu kabisa, hata kumtolea salamu anakulia jiwe tu. Huyu jamaa anajifanya shehe, tabia mbaya, unamtolea salamu wala hakuitikii. Achana naye, anazungumza na Allah, anazungumza na Allah. Kesho jamani, kesho jamani, Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufutie madhambi yetu. Kuna ndugu zetu wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna wazazi wetu ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Wale ambao wametangulia akhera, Allah aondolee uzito wa kaburi, aondolee kiza cha kaburi. Na wale ambao ni wagonjwa mahospitali, Allah awape afya njema. Wale ambao ni wagonjwa majumbani, Allah awape afya njema. Wale ambao wanafanya khairat na wanatoa sadakati, ya Rabbi wafungulie biashara zao, wanyoshee biashara zao. Watu wa khairati, ya Rabbi, na kuomba kwa uwezo wako waweke sana hawa watu waendelee kufanya khairat, waendelee kutoa sadaqat. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.